Simeon Nyachae ambaye alihudumu katika baraza la mawaziri watatu, yani marais, baraza la mawaziri chini ya marais watatu Jomo Kenyatta, Daniel Arap Moi na Mwai Kibaki, atakumbukwa kwa kuleta mageuzi katika sekta mbalimbali.
Simeon Nyachae alizaliwa miaka 88 iliyopita katika eneo la Nyaribari, kaunti ya Kisii. Alijiunga na shule ya Nyanchwa Seventh Day Adventist mwaka 1941. Miaka 6 baadaye alijiunga na shule ya Kereri Intermediate School na kisha shule ya Kisii Government African School ambapo alikamilisha masomo yake ya shule ya upili. Baadaye alisomea taaluma ya utawala mjini London. Aliporejea humu nchini aliajiriwa kuwa mkuu wa tarafa na kupanda ngazi hadi akawa mkuu wa mkoa na kisha katibu mkuu wa utumishi wa umma chini ya serikali za Jomo Kenyatta na Daniel Arap Moi. Nyachae alikuwa mkuu wa utumishi wa umma na katibu wa baraza la mawaziri mwaka 1979 na alihudumu katika wadhifa huu hadi mwaka 1987. Atakumbukwa kwa mageuzi kadhaa makubwa aliyoyaleta kutokana na hali yake ya kutoruhusu utepetevu wakati wa enzi zake katika utumishi wa umma. Alianza kujiunga na siasa baada ya hayo, lakini mnamo mwaka 1988 baraza la usimamizi la chama cha KANU lilimzuia kugombea kiti cha ubunge. Ni mnamo mwaka 1992 ambapo alichaguliwa kuwakilisha eneo bunge la Nyaribari Chache na kisha akateuliwa kuwa waziri wa kilimo na mauzo. Baadaye aliteuliwa kuwa waziri wa fedha, lakini alijiondoa serikalini mwaka mmoja baadaye baada ya kushushwa cheo na kuhamishwa wizara ya viwanda. Alirejea miaka miwili baadaye wakati aliyekuwa rais wakati huo Mwai Kibaki alipomteua kuwa waziri wa kawi.
Mimi Simeon Nyachae naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya.
Hata hivyo, mnamo mwaka 2007 alistaafu kutoka siasa baada ya kupoteza kiti cha ubunge. Miaka 6 baadaye, Nyachae alimuidhinisha Uhuru Kenyatta kugombea urais. Mnamo mwaka 2018 alisafirishwa kwa ndege hadi Uingereza kwa matibabu maalum baada ya kupata ajali nyumbani kwake. Marehemu Nyachae pia atakumbukwa kama mfanyibiashara aliyetia fora na mjasiriamali mwenye uwekezaji mkubwa ndani na nje ya nchi. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.